Mi kwa ushauri wangu, wamama wengine wanajikamataga mtu akiwa mwimbaji wa mziki, yaani hapo anakuwaga mkosefu wa adabu, wanawake wanakuwa malaya, lakini sio hivyo. Mapenzi ya dawa hayadumu. Piganisha nyota yako, na kama mwanaume atakuacha, acha kuache, lakini mapenzi ya dawa hayadumu. Kuigiza au kucheza miziki sio umalaya, lakini kile ni kipaji chenye mtu anaenda kujitafutia.
Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, tuko location na tumekutana na bi mkubwa hapa, tunataka kupiga naye maswali tuweze kujua yaliyojiri hapa location. Bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Jambo. Bi mkubwa, tumezoea kukuona kwenye mamovie, kwenye muziki, lakini hatujakufahamu kwa majina mpaka sasa.
Kwa majina naitwa Mwajuma Omari, naishi Bede 2/20.
Tumekuona leo kwenye muziki, tulikuzoea kwenye movie kule, lakini leo tumekuja kuona kwenye muziki wa Obio. Nani kakukaribisha kwenye muziki huu hapa?
Obio.
Obio. Obio ni kama nani yako vile?
Obio ni mtoto wa dadangu. Na ndo amefika jana akaja kunambia, mama mdogo, na mziki wangu nataka uende kama mama.
Na mnafanana hivi.
Kweli.
Tuambie bi mkubwa, umejisikiaje baada ya kufanya kazi na mtoto wako?
Nimejisikia vizuri. Kufanya nini kwa sijapigaga naye hata mziki wake umoja. Ni wengi tu, so mara kwanza mimi kuimba na wanamuziki wa kambini.
Lakini ulikuwa bado hujaimba na mtoto wako. Leo umeimba na mtoto wako Obio. Eh bana, mpenzi mtazamaji wa Saa TV, ulikuwa haujui. Huyu hapa ndio bi mkubwa, ndio mama mkubwa Obio. Yaani ukiongelea Obio huyu hapa ni mama yake, tuseme kifupi, kwa sababu laiti angekuwa yeye angefanya manuva kule Maza angeonekana na Obio angeonekana. Kwa hiyo tunapigania maswali tuweze kujua mengi zaidi. Tuambie kwanza, mtoto wako umempongeza kwa kazi ambayo anaifanya?
Tena sana tu. Nimempongeza sana kwa juhudi yenyewe anayo katika mziki wake, na Mungu ambariki awe hivyo hivyo.
Wanasema kuwa wanamuziki ni wauni, ni wavuta bangi, hawaeleweki nyumbani, afu wewe unampongeza mtoto wako afanye kazi kama na hizi.
Ni uongo tu, ni maneno ya watu.
Labda unaweza kuambia nini wale wazazi ambao wanakuwa wakataza watoto wao wasije wakafanya kazi kama na hizi hapa?
Mi kwa ushauri wangu, wamama wengine wanajikamataga mtu akiwa mwimbaji wa mziki, yaani hapo anakuwaga mkosefu wa adabu, wanawake wanakuwa malaya, lakini sio hivyo. Unasikia? Hata mi kipindi nilikuwa naigiza, mpaka kuna mama wengine walinifuata wakaniambia, wewe mtu mzima unaenda kuwa naigiza na watoto wadogo. Nikasema ndio kipaji changu, kwa hiyo mniache. Na ndio kama wamama tunawashauri kuigiza au kucheza miziki sio umalaya, lakini kile ni kipaji chenye mtu anaenda kujitafutia. Ndio.
Asante. Hapa tumeona umecheza kama Obio anao amewekewa dawa afu wewe mama yake umefukuzwa. Je, kweli maisha ya kawaida yanakuwa yanatokea kama mambo kama haya? Maisha ya kawaida mambo kama haya kwa vijana kufugwa na wanawake yanakuwa yanatokea kweli?
Hapo.
Yaani wanakuwa wanaigiza vitu ambavyo vinatokea.
Hivyo hivyo.
Wewe unaweza ukashauri nini wale binti wadogo ambao wanakuwa wanawekea wanaume zao madawa kwenye chakula ili waweze kuwamiliki?
Mimi ushauri wangu ni kuambia tu hivi, mapenzi ya dawa hayadumu. Piganisha nyota yako, na kama mwanaume atakuacha, acha kuache, lakini mapenzi ya dawa hayadumu.
Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, ushasikia ushauri kutoka kwa mkubwa. Tumekuta hapa location, alikuwa na shuti nyimbo na Obio mtoto wake, na aisha kuambia kuwa waachie watoto waweze kukuza vipaji yao, lakini sio kwa bania bania. Kama anajua kuigiza macha aigize, sio kwa sababu ni mwigizaji kwa muuni, sio kwa sababu ni mwimbaji kwa muuni. Bwana, ulikuwa nami J4G kijana Mairi Tanzania, busy camera ipo Set HD kampuni kuu, bila kusahau Amazing Cloud hivi kuna bwana shika mwanga unamuona, sio wengine Frank D ambaye anifanya mimi na waka kwa siku ya leo. Bwana, tukutane muda mwingine. Bye.